Mpenzi mtazamaji wa Live TV Tanzania, leo hii niko katika viwanja vya JK hapa jijini Dodoma nikifuatilia mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyoona niko na kada hapa wa CCM. Atajitambulisha jina lake na ataeleza kwamba wamekuja hapa kufanya nini.
Kwa majina naitwa Ali Anyigulile Mlagila Jumbe, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa kupitia ubunge nilionao wa wilaya ya Kyela, seme jimbo la Kyela. Leo tumekuja kwenye mkutano mkuu ambao ulikuwa na mambo mengi makubwa, lakini kwanza kabisa nianze kushukuru sana Chama cha Mapinduzi kwamba maandalizi ya mkutano yalikuwa mazuri sana. Na mimi tangu bahati nzuri mimi nimeanza kuwa mwenyekiti, kwa hiyo vikao hivi nimekuwa mjumbe kwa muda mrefu kidogo. Tangu tumeanza kipindi hiki maandalizi yalikuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo niseme tu tunawashukuru sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi makubwa, na tunamshukuru mwenyekiti wetu ndugu Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya yote niseme mkutano huu ulikuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeona jinsi demokrasia inavyofanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi. Tumepata viongozi ambao tulikuwa nawataka, na unajua wakati mwingine watu walikuwa wanafikiria kwenye Chama cha Mapinduzi uchaguzi unafanyika kwa kujuana. Leo naona kuna watu ambao hujawahi kuwasikia kwenye chama lakini wameongoza kula, ni kwa sababu ya demokrasia. Kwa hiyo tunataka tuseme tumefurahi sana, demokrasia imefanya kazi. Hiki ni chama ambacho ni mwalimu wa demokrasia nchini, na ndio maana hata viongozi wa vyama vingine wanaanza kwanza kutokea CCM. Kwa hiyo nataka tu niseme tumefanya vizuri, lakini jambo lingine tumefurahi leo kwa mara ya kwanza baada ya kusomewa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama ambaye tumemchagua kwa asilimia 99.99 ametoa kwa mara ya kwanza uwanja wa kujadili ile ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haijawahi kutokea kwa muda mrefu sana, na amesema huu utakuwa ni utamaduni. Sasa sisi tunaoenda huko tumejifunza kwamba na sisi tunapozungumza juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni lazima tuwaruhusu wajumbe wajadili na watueleze zaidi.
Labda una ushauri gani kwa maana hapa Tanzania tuna vyama vingi vya siasa. Kutokana na mwenendo huu wa hiki chama tawala cha CCM pamoja na demokrasia iliyotawala, una ushauri gani kwa vyama vingine ili nao waweze kufanya vitu vizuri kama vinavyofanywa na CCM?
Sasa mimi siwezi nikazungumza vyama vingine na sio vizuri sana nikaanza kujadili chama ambacho sikijui kwa ndani, itakuwa natenda kosa. Kama kuna vyama vingine navyo vipo vinafanya, vyenyewe ndivyo vitakavyoamua kunyoa au kusuka, kuangalia, kuigiza au kutokuiga. Hiyo ni swala lao wao, ila niseme tu nafikiri katika Afrika CCM ni mama na baba wa demokrasia, na kama kuna watu wanatamani kuiga hata hapa duniani waige CCM.
Nashukuru sana ndugu mjumbe, nashukuru sana.